Is recording right now. Ni the Prince of Emirate Empire, Kaka Jambazi on air. Kumbuka kwamba ni yule mtangazaji wako mwenye degree yenye 3 jijiji tatu. Kama unavyoniona hapo, nipo Mazingira Studio, nipo pamoja na director of the year, director ambaye amechukua tuzo, amejinyakulia tuzo kuanzia mwaka jana, mwaka leo vile vile amechukua tuzo. So ni aje?
Ah, fresh sana.
Mambo anasemaje?
Kaka Jambazi.
Yes.
Leo nimekuwa
Leo nimekupata bana.
Itabidi nianze kutembea na bodyguard kama Chidi.
So hapa tu kama unavyotuona tupo na director D. Jamaa sio mgeni sana kwenye macho yenu, nafikiri mnamjua, sio lazima ajitambulishe sana kivile, kwa sababu au unaweza ukajitambulisha ili watu wasije wakasema labda Kaka Jambazi nimewapiga na kitu kizito. Jina lako unaitwa nani?
Mi kwa majina naitwa Dieudonne, lakini kwa jina ambalo watu wengi wanalijua ni Director D.
Yes.
Yeah.
Kwa hilo deal limetokana na Dieudonne, right?
Yeah, Dieudonne kwa sababu wazungu hawawezi. Tena wazungu hawawezi, lakini hilo jina tu nimepewa kama nickname.
Aliyekupa hilo jina ni nani?
Sasa hiyo ni private.
Hamna, tunataka tujue. Kwa wale ambao unafuatilia director D, natakiwa tuambie kwamba hilo jina amepewa na nani bana.
Hilo jina nimepewa tu na rafiki yangu.
Rafiki yako wa kike wa kiume?
Back then kwa sababu ishapita miaka, ilikuwa ni wa kike. Yeah, ilikuwa ni wa kike.
Rafiki wa kike amefikia kumpa director jina. Hivi kweli mnauamini huo urafiki ni wa kawaida au kulikuwa kuna kitu kingine ambacho kinaendelea?
Ni rafiki tu wa kawaida, kawaida kama No, ilikuwa ni back then in high school.
Kama kukupa D.
Nilikuwa bado nipo high school, so kuna wale ambao mnasaidiana kwenye majukumu nini. Ya, wale ambao yani let's say kama hujafika shuleni leo anaweza kusaidia majibu. Yani, ilikuwa kama urafiki.
Okay, hivi unaweza ukatutenganishia kati ya Director D na Dieudonne, ukatutenganishia D ni wa aina gani na Dieudonne ni wa aina gani?
Mi kuna watu ambao mi nawaambiaga mi I'm the same, I'm the same. Yani huyo D ndo Director D. Huyo yani ukinikuta hivi, ukienda huko, yani utakapoenda huko utanikuta mi I'm the same.
The same.
Same. Yani what's different ni kazi. Kazi ndo inageuka na nani, lakini mtu ni mmoja tu.
Yes, kama unavyojua Director D ni mmoja kati ya director ambao wanafanya vizuri sana, na ukiangalia hata kwa quality kila kitu, jamaa ni mkali kweli kweli. Hapa USA kama unavyoona tuna madirector wengi sana, lakini kwa huyu jamaa kweli kweli da tumpe maua yake bwana. So tungetaka kujua hii kazi ya udirector ulianza vipi? Tunataka tujue kidogo kuhusiana na kazi yako, ulianza vipi?
Tumeanza kitambo. Tumeanza kitambo, sema kwenye kuanza kunakuwa ni ile mtu anajitafuta.
Ndio tunataka tujue.
Yani tumeanza kitambo huko ma 2016, yeah, 16 17 huko. Tunashuti na simu, tuna edit yani na simu. Yeah, lakini kuna muda, yani ni muda.
Yes. So hivi nini ambacho kilikushawishi sana na kuinspire ukasema da, mimi napenda sana hii kazi ya kudirect? Nini ambacho kilikuvutia sana kwenye kazi ya udirector? Kwa sababu kazi ni nyingi sana, kuna kazi unaweza ukakuwa hata producer, unaweza ukakuwa mwimbaji vile vile. Kwa lakini nini ambacho kilikushawishi sana mpaka ukaingia kwenye udirector?
Kwenye kuingia rasmi naweza kusema ni watu ndo walinishawishi kuona kama naweza, lakini yani mwanzo mwanzo ilikuwa ni kuna series ambazo tulikuwa tunafanya, ilikuwa kama series kama comedy fulani hivi. Tukaanza tulikuwa tunashoot, tunachekesha watu, tunashoot vi clip vidogo vidogo kwenye simu kuchekesha huko.
Ya kuchekesha chekesha ni.
Ilikuwa sasa mi muda mwingi nilikuwa nikitengeneza script.
Oh.
Nilikuwa nikitengeneza yani ile idea ambayo itakuja kuchekesha watu, lakini mimi sichezi kwa sababu ilikuwa ni mtu hawezi sasa kumanage kila kitu, wewe ndio upange, wewe ndio uact humo humo ndo nani.
The idea nini wewe mwenyewe wewe script.
Sasa ikanibidi kwanza niwe behind, mimi niwe natengeneza idea za watu, naambia wewe napanga hiki, utachekesha hivi, ni idea ni hii. Sasa nikawa nawapanga watu, tunaanza mwanzo nini. Naweza kusema ndo nikajikuta yani nipo behind. Nipo behind the camera. Yani hata mtu mimi nilikuwa sishiki kamera by that time, lakini kuna mtu alikuwa anashika, lakini mimi nipo natoa
Unatoa tu script, yeah, fanya hivi, fanya hivi.
Watu wajipange hivi kulingana na idea ipo hivyo, ndio nikajikuta hivyo. Na nakumbuka kuna kipindi jamaa alikuwa kwenye kundi ambao tulikuwa tunafanya hayo mambo Yeah, so yeye ndio alikuwa na edit na simu, so by that time alikuwa na iPhone kama sio 5.
Ya comedian.
Yeah, so ukiwa na iPhone 5
Kipindi hicho naona kwamba wewe 13 14 sasa hivi eh.
13 14. Sasa ndo tulikuwa naye na hiyo simu yake ndo ilikuwa na hiyo app ya kuedit. Sasa tulikuwa tunamtegemea yeye kama editor, yani piga, yani sio tunashoot na simu, yeye ana edit na simu yake. Unaacha kwanza mambo ya kuchat nini, uko busy zako nini, una nani. Sasa yeye alikuwa anafanya hayo mambo, mimi nilikuwa siko, yani siwazi.
Au wazi kabisa.
So kuna kipindi akanipatia akasema, "Ngoja unaweza kujaribu. You can try." So nikasema wewe nipe tu. Hadi tupo tupo nini, nikawa akawa ananifundisha move hapa ni hivi na nini. Ah, kumbe vitu viko hizi.
Easy sana.
Ya, vitu viko hizi ni so nikaanza sasa kushoot. Sasa nikaanza kusema acha na mimi nianze kushoot. Nikaanza kushoot na simu. Na nilinunua kwa sababu nilikuwa natumia Samsung.
Samsung. Okay.
Nikaja nikanunua iPhone. Sasa nika download ile app, sasa ndo nikaanza kuedit pale. Ikaanza kama vile mpaka niliponunua kamera ya kwanza mimi kununua ilikuwa inatoka Walmart.
Walmart.
Yani
Nakwambia, nafikiri mnasikia story ambayo Director Dee anazidi kutupea material na madini, jinsi gani alivyoanza udirector na mpaka sasa hivi amefikia mpaka kuwa best of the best director. So tuendelee.
Kamera ya kwanza kununua ilikuwa ni kamera inatoka Walmart, na so, nilinunua kamera lakini nilikuwa sina laptop tena, ikabidi mtu aanze kujitafuta kuja kununua nani. Nilikuwa nachukua zile material kwa sababu hiyo kamera unaweza ukiweka wifi zile video zinajituma kwenye simu ya.
Kwenye simu.
So tukawa tuna edit tu video za kamera, lakini sasa capacity ama nani ama yeah, capacity ya simu ikawa ni ndogo.
Ya simu.
Sasa tukawa tunajiuliza sasa itakuwaje? Ya, na ndo nakumbuka kabisa kuna hata wedding niliwahi kuishoot, ilikuwa highlight.
Highlight.
Sijabukiwa kwenye wedding, nilienda tu
Ukaenda tu eh.
kaenda tu na kamera. Lakini nilinunua kamera. Before kununua kamera nilikuwa nataka nipige tu kazi zangu mimi mwenyewe. Sikuwa napenda yani nifanye kazi za watu wengine.
Alikuwa anajaribu vile vile ambavyo mnaofanya vya kuchekesha chekesha eh.
Yeah, lakini sasa ndio napata picha zangu mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Piga picha.
Oh, ilikuwa kwa ajili ya kupiga picha zaidi sana.
Piga picha ma video wangu mimi mwenyewe yani.
Wewe mwenyewe nini ya. Yes.
Na kama kundi itahitaji tunatumia.
Mnatumia.
Yeah, so ndo ikawa hivyo. Lakini sasa watu walivyokuwa wananiona na nani na kamera wanasema tupe picha.
Njoo tupige picha wewe.
Sasa mtu akishakuona na nani unamkatalia huyu, anasema huyu una roho mbaya.
Ah, unaromba eh.
Yeah, so ikaenda hivyo, tuone.
Kwenye wedding.
Ikaenda hivyo kwenye wedding kuna kipindi nika show up kwa sababu kamera sasa nishaanza kutembea nayo kila siku shuleni wapi huko. Kamera kadogo. Small camera from Walmart. Walmart. So naanza kutembea nayo nikashuti highlight, baadhi ya highlight nikaziedit. Sasa kwa jamaa alikuwa serious, jamaa kama alikuwa ni kaka yake na nani. Jamaa anamita Joseph Echosi, anakaa nani San Diego.
Joseph. Yes.
So huyu jamaa sasa kulikuwa na harusi fulani, yes, sijui kama yeye ndio alikuwa anaisimamia, akawa ananiambia uje na ile kamera yako nini unaweza kushika nini? Sababu jamaa naweza kusema naye ni mchango
Mkubwa zaidi sana kwa wewe kuwa kwa wewe kukua
kwa kuwa tena anishauri, anipatia ushauri.
na akakushawishi zaidi sana uendelee na kazi eh.
Yeah, so nikashuti kabisa, nikafanya kama highlight hivi na hivi. Sasa ile sasa ndo hiyo kazi tena nakumbuka si sasa mimi nimefanya hivyo, walipokuwa anataka ile video sasa, nikaenda nikawaonesha, nikawapiga bei. Sasa mimi nimefanya tu for fun. Walipokuja kuomba ile video mimi nikawa nasema angalau tu ulipe hata pesa. Wasema unataka ngapi kwa hivi vitu? Unataka ngapi? Njoo unioneshe video nije niicheki. Sasa nakumbuka nilimfuata paka kwake. Kwenda kumfuata kwake. Video sana natoa simu sasa. Unajua hadi kati ya vitu ambavyo vinaweza kukupunguzia thamani
Simu
Ile kitu chako unaweza kuwa umekifanya vizuri, lakini jinsi gani utakavyokionyesha sasa ndio inaweza kupunguza ile nani.
Kupunguza ule uzito, yes.
So mimi nikaenda na simu. Sasa mtu unaanzaje kumuonesha kitu serious na simu?
Na simu.
Sasa yeye kuna neno kabisa aliniambia akasema ndio video ni nzuri, lakini huko future huko unakoenda mbele sio vizuri unaonesha mteja kwa simu, kwa sababu ile ilimuonesha picha kama na edit na simu.
Na simu nini ya afu ya kweli.
Alafu yani simu kama vile, yeah, kama yani siko serious.
Na kama upo serious vile
Ile neno hapa mpaka nikilala hivi nakuwa nakumbuka. Yani hata mteja hivi kusema eti mimi na video haijatoka nini, nataka uone kazi zangu, nakuwa yani na uoga wa kuonesha kitu kwa simu.
kwa simu. Yeah, unaona kama yeyusho tu.
Yani kwa simu naonaga kama vile yani itakuja kunipunguzia kitu, lakini nisaidie hilo neno nilibeba, ikanituma ni tafute yani bidii ya kupata laptop.
Ndio.
Yeah, big up to my brothers. My brothers nao wamekuwa ni mchango mkubwa sana kwangu.
Ndio.
Nakumbuka laptop ya kwanza kutumia, kuna brother yangu nani Godwin ndo alinunua
Hongera sana kwake, shout out kwake kabisa.
kamera, wao ndo wamenunua. Na kamera ya kwanza brother yangu Shadrack ndo alinunua kamera, nikaanza kushuti mavideo hizi mnazoziona hizi. Yeye mimi sijanunua kwa pesa yangu, yani sijachukua eti oh pesa hivi, no.
Yeah, no.
Sija nani, lakini kuna baadhi sana ndo nikaanza kununua kamera sasa kwa pesa yangu, lakini
Pesa yako sasa, lakini zile za mwanzo mwanzo.
ni my brothers ndo walikuwa wanachangia sana.
Yes, tungetaka kujua kwamba video baada ya kuanza kufanya na wasanii, video ipi ambayo ulianza nayo ambayo unakumbuka kabisa hii hapa ndo ilianzaga nayo na ni kumbukumbu kwako kabisa kuhusiana na video zako ambazo ushawahi kuzifanya?
Mavideo kama ni mengi. Video ni mengi. Kuna video hamjui, hamzijui kabisa.
Zipo private nini?
Zipo YouTube, lakini hamzijui. Mavideo ni mengi sana.
Ambayo ulianza nayo.
Kujitafuta huko.
Yes.
Na mpaka sasa bado tuna nani, lakini kuna ambazo nikiangalia
Yaani ukiangalia hivi ukikaa chini ukianza kuangalia zile video zako za zamani, kipindi unajitafuta, anyway kila mtu anajua kwamba wewe ni director mkubwa sasa hivi na unafanya vizuri kweli kweli, na kwa quality unajitahidi, kila kitu unafanya vizuri. So hivi ukikaa chini ukianza kuangalia video zako kwenye simu yako, upo na simu yako unapekua unaangalia kwanza video zako za zamani na kwa wale wasanii wako wa zamani zamani ambao ulikuwa unafanya nao kazi, hivi wewe unapata picha gani labda?
inanipa kitu cha kujifunza, sababu hata hapa nilipo sijawahi kukaa nikasema eti I'm doing good. I know kuna vision ambayo naitaka, kwa sababu hata kamera tunazoshoot nazo kuna baadhi, kuna nani some type of cameras that we really need. Yeah, kuna kamera ambazo tuna nani, lakini ambavyo tunashoot navyo tunatumia vyombo ambavyo tunatumia ndo uwezo wetu kwa sasa, lakini kuna vision ambayo tunayo, ndio maana yani bado yani so nikiona video zangu za zamani na sasa ni kama funzo, ni kama kujifunza na kuimprove, kuendelea kutojiona kama nimefika, yani kuona kama yani hata ufanye quality aina gani, ikiwa kesho unatakiwa ufanye kitu zaidi ya kile umefanya
Bado sana kabisa. Zaidi ya kile. Kwa hiyo unakuwa na kiu sana ya kufanya more than ile ile, na okay, unafanya vizuri sana kusema kweli. Hivi kuna video zako ambazo zinachukua ma best video of the year kule upande wa Dafesta, na vile vile wewe mwenyewe umechukua tuzo. Hivi ukiona video yako imechukua tuzo, video yako kama video tu ambayo umefanyia kazi imechukua tuzo, wewe unajisikiaje labda ukiona, kwa sababu pale chini wanaandika director by D, vitu kama na hivyo.
kabisa. Kuna kitu, kuna ile feeling ile kama umefanya jambo afu hilo jambo hilo, let's say kama kuna zamani huko nani, tungali wadogo watu, kuna ile so kuna ile ukiwa mtoto so let's say kama nyumbani wamepika wali ni
Yes. Chamtube.
wamepika wali afu una uhakika yani kuna ile ulikuwa unapita pale nyumbani kwenu unasikia kale ka harufu, afu unajua ni nyumbani kwenu, yani sio nyumba ya jirani nini, unajua ni kwenu.
Kaarufu Ya jirani nini?
Yani kuna ile ndio unajua tulikuwa tunakula ni usiku wali, unajua mazingira ambayo tumetoka Sometimes kula wali mchana ni kama vile ilikuwa ni shida kidogo.
Yes. Yaani mpaka usiku mnakula kwanza maugali huko nini?
Au siku yani watu wameshakusanyika nini, ndio unapiga ile wali.
Yes.
Sasa umepita pale unacheza cheza nini, unasikia harufu. Harufu hii harufu mbona inatoka nyumbani? Hapo yani unakaa unasema mi I can't wait. I can't wait. Yani usiku ufike tule.
Okay, wait. Uko
So yani ndo kama vile yani mi nikiona video zangu zimefanya vizuri, zimekuwa nominated. Kwanza mi nikipiga video nakuwa na ile matumaini, nasema we doing big big work. So nakuwa yani na ile shauku sasa, I can't wait, I can't wait to nione video ambayo itakuja ipate hiyo nominated. Yani kunakuwa ile kabisa unajisikia vizuri.
nasema hii. Yes, wewe ni mmoja kati ya wasanii, I mean wa director, kumradhi. Unajua wasanii wameshaingia sana eh. Wewe ni mmoja kati ya madirector ambao unafanya vizuri sana, na hivi kati ya wasanii hao ambao wanaimba kawaida wao wetu wa kidunia na kwaya, hivi wapi ambao wanakuwa na ugumu zaidi sana kwenye kufanya video?
Sasa kusema msanii ni msanii, inakuwa anategemea yeye ni mtu wa aina gani. Unajua watu wako tofauti. Watu wa kwaya nao wanakuwa changamoto.
Wana changamoto nyingi.
Watu wa kwaya wasikie tu, lakini wanakuwa sio mambo mengi, lakini wanakuwa na ile sometimes hawazoei nani kamera.
Camera nini?
Yeah, ukimwambia yani mtu wa kwaya, sababu wanazoea kwa shoot, so unawaambia yani wanajipanga mstari, afu ni watu wengi, unapoambia turudilie rudilie ile, sababu music video tunatumia ni kamera moja.
Yes. Moja.
Sasa unawaambia tunapiga one take, tunarudilia two take, yani una repeat the same thing. So wao wakiona unaendelea yani kurudi, kwa sababu nyimbo zao ni ndefu.
Ni ndefu, yes.
Sasa wakiona unaendelea sasa kuambia ati turudilie tena, anasema mbona ile nyingine kama tumefanya vizuri, sasa kumbe umechange lens nini, yani wenyewe hawaelewi, yani wanaonaga yani kuna wengine sasa wanakuambia yani mimi naona tu umechukua za kutosha hivi.
Lenzi, wao wanaona tu ni kile kitu, wanaona kile ni same same, wanaona.
Lakini wewe kama director unasema hapa hakuna video mbona?
Hakuna video.
Mbona sijashoot hata kitu? Yani wasanii wa kwaya wanakuwa changamoto.
Wenyewe ndio wana changamoto nyingi sana.
Msanii wa kwaya wanakuwa na changamoto nyingi sana.
Ndio.
Nyingi nyingi.
Hivi ni kitu gani ambacho ushawahi kukifanya kwenye udirector wako kikakuumiza sana, ikasema da, hiki mbona mtu amenikosea, au kuna kitu kimekosea sana kimeshawahi kukukwaza sana kwenye kazi zako za director?
Kwa vingi sana. Vitu vya kukwazana hivi.
Appointment nini?
Ma appointment nakumbuka kipindi mtu anaanza, kuna watu kabisa mnapanga. Una jamaa niliwahi kupanga naye mpaka nikamblock. Mimi sijawahi kublock mtu, lakini huyo jamaa nasikia hii interview mimi niliwahi mimi kublock, na ndo mtu wa kwanza mimi namblock maishani mwangu.
Alikukwaza sana.
Sijawahi kublock mtu. Lakini ifika tu kipindi kwa sababu jamaa alikuwa ashafanya hiyo kama vitu, yani sijui kama alikuwa anachukuliaje kama nini. Alafu ndo yani, lakini kuna vitu vinatokea inabidi tu ujifunze nini.
Kweli ya.
Ukiwa unaanza changamoto zinakuwa nyingi.
Zinakuwa nyingi sana.
So kitu ambacho nakumbuka kiliwahi kunikwaza kabisa, ndio ilikuwa inatokea, lakini jamaa amefanya too much. So let's say jamaa tulipanga kushoot, akaja na idea yake, oh hivi na hivi, mimi nataka nishoot sijui wimbo, tunashoot wimbo wa birthday, so itabidi sasa ni mambo ya faster faster nini, itabidi akusema ni mambo ya faster, nataka kitu quality. Yeah. So nataka kitu quality, nataka kitu fresh. Akasema sasa tukapanga kila kitu, nikasema nikamcholea, so tutahitaji hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, tutanani. Sasa ilipofika wakati wa kushoot, siku kabisa ya kushoot, jamaa na mtext. Kwanza usiku alitakiwa nitumie hela ya gas. Yeah, alitakiwa nitumie hela ya gas ili ni travel niende kwa sababu ni 2 hours away from here.
Yes.
So usiku yani kabla ile wiki ilipofika, kwa sababu tuliplan kama 2 weeks 3 weeks ahead. Yeah.
Before, yeah.
So jamaa namtext, vipi vipi? Oh, nipo kazini, fresh fresh, pesa ya gas nitaituma Friday night. So nitaituma, hapo ilikuwa ni Wednesday. Jamaa nikasubiri, nikasema fresh fresh.
So ilipofika Friday, jamaa nashangaa jamaa mbona hajatuma pesa, ikabidi nimkumbushie. Jamaa namwandikia nani, haitiki. Namwandikia hata asubuhi ilipofika, sababu tulikuwa tushapanga na saa na nini, natakiwa nifike kule.
Sasa nini nini?
Jamaa saa 4 ya asubuhi nafika, saa 4, saa 5. Jamaa nipo naye namuona online nini, namwandikia text zangu ajibu. Akasema huyu jamaa alikuwa serious nini? Jamaa mbona jamaa kama vile amenikata hivi, mimi nishajipanga unaona.
Sababu sasa ikawaje?
Jamaa alinikwaza, sema ilifika saa 4, saa 5, jamaa namcheki nini namwandikia. Mpaka nikaja nikamwambia jamaa vipi? Unaona kabisa tuna shoot ama nini? Sasa jamaa kupita kama wiki moja, sababu jamaa nilibaki naye contact, sababu hiyo siku ishapita sasa. Ndio kitu ambacho naweza kusema kinikwaza sana. Kupita hata wiki moja, wiki ngapi, nikaona jamaa anaachia ile ngoma ile ambayo tulitakiwa tushoot nini, amepita na zile idea zangu zile nini, japokuwa hajafanya vizuri, lakini amepita mle mle, yani vitu ambavyo tumeplan.
Na mtu mwingine. Oh.
Nikasema sasa unawezaje kufanya kitu kama hiki? Yaani, ingekuwa upendi kushuti na mimi ungeniambia yani muda nikajipanga, ama ungesema kama unataka mawazo yangu nakupatia for free. So ndio kitu ambacho naweza kusema jamaa, kuona tu ameshuti na jamaa mwingine, nikapiga ile block ile na alafu nikaangalia video jinsi gani imeanza nini, ndio vitu ambavyo tumeplan.
I say.
Nikapiga yangu block pale, na ndio jamaa wa kwanza mimi nishaga block. Sasa
I say, kama unavyosikia hapo, amempa mtu block bwana. Kama unavyojua, just chukua majukumu ukuwe kama yeye, mtu unaandaa naye mazingira kila kitu yani, afu umeshare na idea kila kitu, afu ushangae kesho yake aje kuachia ngoma na idea zile zile za kwako. Unaweza ukajisikiaje? Ni noma sana. So turudi sasa kwenye upande wa mahusiano bwana. Sisi tunakuonaga onaga unaposti siku za Valentine Day na mmoja kati ya warembo warembo wazuri wazuri sana. Tungetaka tujue yule ni nani?
Ile ni nani? Kwani je mnaona ni nani? Ndio maana unasema
Kuna mke, kuna mpenzi.
inshallah, inshallah.
Ni mke au mpenzi?
Mpenzi.
Mpenzi wako. Kwa sababu kuna, kama unavyojua, kuna watu kwenye dunia hii au wanaume wengi sana huaga wapendi sana kuwaonesha wapenzi wao mitandaoni kwa sababu wanahofia wanachepuka sana. Vipi kwa upande wako?
Kwa upande wangu, mimi sio mtu wa mtandao, ndio maana unaonaga na post for a reason. If it's Valentine, that means ulimwengu mzima unasherehekea mapenzi. So I think I'm not the only one ambaye na post kwenye ile siku. So if it's Valentine, then you know it's Valentine, siku kuu ya wapendanao. So yes.
Lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba unajua madirector bwana sio watu wa kawaida, wanafaidi mambo mengi sana kuhusiana na wanawake nini. Tunataka tujue kuhusiana na mambo kwamba mnasingiziwa sana kwamba mnapita na watu wale ambao mnaenda kuwashoot nini au ma video vixen mnapita nao mkimaliza kazi.
Mi kwenye kujibu hilo swali siwezi nikawa attack my directors kwa sababu mi ni miongoni mwao, na tena siwezi kuwasemea, nitasema kwa upande wangu. So I think inapokuja kwenye swala ni I think ni sehemu yoyote tu, ukiacha mapenzi ama if you let love lead what you doing, yaani mapenzi yakiingia kwenye kazi ama kitu chochote ambacho unafanya, lazima kuna kitu ambacho kuna percentage ambayo itapunguka kwa sababu utafocus na mapenzi peke yake.
Kwenye kazi.
Na kwenye director ukienda kufocus oh, wanawake nini wanawake, na utakuwa yani utaingia humo, utajikuta director hana yani ndio pesa unaweza kuipata, lakini wanawake wataipeleka ile pesa, sababu wanawake ni viumbe wa ajabu sana. Wanawake mimi mwenyewe naogopa wanawake.
Unaogopa sana.
So I think inakuwa na depend na wewe mwenyewe vision yako nini, kwa sababu mimi napenda pesa. So hakuna mwanamke ambaye anaweza kuniletea dini hivi na hivi, kwa sababu mimi ni mtu na focus na pesa. Yaani hiyo ni mwanaume mwanamke, mimi nataka pesa yako. I just need money.
Just need body.
Because nikiwa na invest kwenye vyuma, vifaa nini, natumia, it's a lot of money. Yaani kusimamisha production
Inahitaji hela nyingi.
pesa nyingi. Sasa mimi niende kuendekeza wanawake,
Mtapoteza sana maisha.
mimi mwenyewe na piskali.
Mwenyewe na piskali.
Inawazidi.
Eh?
It's very beautiful.
Okay, kuna watu ambao labda wanatamani kuwa kama Director Dee kwa kazi ambayo wanazidi kuifanya. Hivi unaweza ukawashauri nini?
I love to see people doing what I'm doing. Napenda kuona yani watu wote, yani if you feel like doing it, then do it. Mimi naweza kuwashauri tu ni wapende kitu wanachokifanya, au patient, kwa sababu hii kazi watu wanaweza kuona huyu jamaa ameshika kamera nini ana enjoy maisha, lakini kuna ugumu. Kikaa kwenye laptop ukianza kuedit ndio unaelewa.
Ndio unaelewa.
Yeah, sometimes yani unaweza ukawa hata kichani, sababu unahitaji yani ukiedit nini unahitaji kupumzika kabisa. Lakini ukienda kuangalia kwenye company watu wanaweza kusema mtu anatumika masaa 6, 7, 12. Lakini ukienda kwenye upande wa direct nadhani wao ndio wanatumika masaa mengi kuzidi hata any type of yani I think wao watakuwa miongoni mwa watu ambao wanatumika masaa mengi sana. Na yeah, photographer, yani wa content creator wanatumika masaa mengi sana, kwa sababu ukianza kukaa pale ni vitu ambavyo unaungaunga paka kikamilike yani.
Sio kazi ndogo.
Yeah. Paka ukamilishe yani ndo yani inakuwa ni kazi. Na inachukua masaa mengi wewe mwenyewe yani, yeah, paka wewe mwenyewe unakuwa una mimi nimemaliza muda huu kabisa, mimi niko hapa, kwa sababu lazima tu umalizie ile kitu iwe complete.
Kazi kweli kweli. Kwa sababu ukienda huku ukiacha tena unakuwa mdi unakuwa unapotea. Hivi mtu akitaka kuja kujifunza kwako kwa kuhusiana na hizi kazi, huwa unamcharge hela au inakuwa ni for free
Ilikuwa kwa sababu nakuwa napata request nyingi, sio kwamba sitaki kufundisha ama na nani. Kuna baadhi ya watu ambao nawasaidia kile ambacho najua, na kuna wengine ambao wanapenda kuwa serious kabisa, yani to get into the work, but muda wangu ni mdogo sana, I have small time,
kufundisha mtu?
inakuwa ni muda mdogo, lakini nilikuwa na try ku get website ya kuangalia jinsi gani naweza kuweka vitu vyangu pale, mtu anaweza kwenda kuangalia anytime na akajifunza. But I'm working on it as soon as it's done, kwa sababu kuna challenges, there's very challenges, kwa sababu niko nafanya mimi mwenyewe to come up with a website. I hope hiyo itasaidia sana, itasaidia sana.
So Director Dee, wewe ni mmoja kati ya director ambao mnafanya vizuri kweli kweli na hilo halina ubishi. Umechukua tuzo sijui kama ni mbili hivi za director, best director of the year. Hivi ulijisikiaje kwa mara ya kwanza ile kabisa ukachukua ile ya kwanza kabisa, ulijisikiaje? Na ulikuwa unatarajia kwamba unaenda kuchukua? Maana kulikuwa na upinzani mwingi sana kama unavyoona.
Ile ya kwanza ndio ilikuwa yangu ya kwanza kabisa, yani nijisikia vizuri. Ndio ukiwa unafanya kitu tena, hawa watu ndio wamevote. Ya, watu nomination zilitoka pale, watu wakavote nini, na siku unapewa tunzo unaona hakuna mbisha, hakuna mtu anabia anasema eti labda kuna nini imefanyika nini fulani ndo angepewa. Wenyewe wameona yani mimi ndo nilikuwa nastahili. Yeah, inanipa furaha. Yeah, inanipa furaha na nafurahi na nipenda tu kushukuru watu ambao wanaendelea kuniamini na kunipa kazi zao. Yeah.
Sasa shukran sana kwa muda wako, nashukuru sana kwa muda wako. Umefunguka mambo mengi sana kuhusiana na kazi zako. Huyu hapa ni Director Dee, director ambaye anatuwakilisha vyema na anafanya vizuri sana kwenye industry. Hongera sana kwanza kwa kazi ambayo.
Shukrani sana.
Mimi ni 42101 The Golden Voice. Ningekuomba subscribe kwenye channel yetu, share, like and comment. Vile vile bila kusahau kufollow page yetu Instagram kutoka Kajambazi TV, utakometisha kinoma noma. Chao chao.